Haya, wewe harakisha, kama ndo wale wenzetu wa kubambanya bambanya petroli, kimbia katika kituo chako kabla mambo hayajabadilika saa 6 usiku. Kizungumkuti kinazingira mkataba uliotiwa sahihi Jumamosi kati ya Azimio na vyama 26 katika muungano huo wa Azimio la Umoja baada ya kubainika kwamba kuna suitafahamu kuhusu hatma ya muungano wa One Kenya Alliance unaohofiwa kwamba sasa huenda ukavunjika. Kulingana na msemaji wa kampeni ya Raila Odinga ni kwamba vyama vyote vilivyotia saini mkataba huo vilifanya hivyo kama vyama binafsi na wala sio kama miungano au hata miungano ya kisiasa. Ripota wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi anatupia jicho mkanganyiko huo ambao umeibuka leo na kauli za kuchanganya za kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Mchakato wa kilichotendeka katika ukumbi wa KICC Jumamosi unazidi kuteka anga za siasa, huku maswali yakijitokeza kuhusu kilichotiwa sahihi na vyama 26 vya kisiasa.
Yes.
Kulingana na msemaji wa kampeni ya Raila Odinga, Profesa Makau Mutua, vyama vilivyotia sahihi mkataba huo viliingia katika muungano wa Azimio na vinajumuisha vyama vya Wiper na KANU.
So what was signed on Saturday was an agreement to form the Azimio Coalition Party. Okay, that is what was signed on Saturday. Secondarily, let me just say that political parties come to Azimio as individual political parties. They don't come as alliances or coalitions. So, whether it was Wiper, whether it was KANU, whether it was ODM, they all signed onto that agreement as individual political parties.
Hii ina maana kuwa vyama hivyo vimeingia muunganoni na pindi makubaliano yao yatakapofikishwa kwa msajili wa vyama vya kisiasa, muungano wa One Kenya utakuwa umezikwa kaburini.
Katika sheria ya uchaguzi ama ya vyama vya kisiasa, chama haiwezi kuwa kwa coalition mbili. Tuelewane hivyo. Chama haiwezi kubaliwa na sheria kuwa katika coalition mbili. Kwa hivyo ukiangalia Jumamosi, Secretary Generals wa vyama individually ndio walikuwa wanatia mkataba sahihi.
Kwa mujibu wa wakereketwa wa Azimio, wote waliojiunga nao Jumamosi, akiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, walijua vyema wanaingia katika mrengo wa Azimio na chochote kingine kwa sasa ni fununu tupu.
I read the list of parties that were signing. You remember I started with Jubilee, I went to ODM, I went to Wiper, I went to KANU. So you can feel for yourself and know that it is a coalition of parties. It is not a coalition of coalitions.
Kalonzo hata hivyo amesisitiza kuwa makubaliano yaliyokuwepo siku hiyo yalikuwa ya kuunda basi kubwa zaidi litakalowasitiri wakereketwa wa One Kenya, ODM na Jubilee.
Perhaps you can tell us.
Katika mahojiano na runinga ya KTN hii leo, Kalonzo alikariri hayo.
Even what people signed at KICC. If I ask all those secretaries general, what did they affix their signatures to? Probably nobody knows. Okay? That's why the whole thing, even when the director of elections, ODM, kijana yetu Junet Mohamed, was looking for a proposer for Raila to become Azimio la Umoja candidate. Now you see, and yet we have agreed that the new political outfit is Azimio OKA, is Azimio One Kenya.
Kwa mujibu wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, mkataba waliousaini Jumamosi iliyopita uliileta pamoja miungano ya Azimio na One Kenya, huku akisisitiza jina lolote ambalo litajitokeza lazima liashirie hayo.
And the name, by the way, for the avoidance of doubt, is Azimio One Kenya. That is the name of the Grand Coalition, which will then be registered under the amended Political Parties Act as a coalition political party.
A rose by any other name smells as sweet. What is important for us is bringing the team together. I believe that there is a technical team that is working on the finer details of what will become of the coalition.
Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.